Kuna wateja na wafanyabiashara walioenda Kariakoo on that day, lakini pole kwa mimi pia ni Mtanzania, I deserve it. And I can say I was so najifanyaga niko mbali na hivi vitu, lakini kiukweli hili jambo ni zito. Na speak of Niffer guys, sio muda wa kumpiga madongo hilo ni onyo na ameshalipitia. It's time for us to make her feel, kwa sababu alikuwa anajaribu kusaidia, anajaribu nini, lakini listen this, I don't think Niffer did something very bad. I don't like her, honestly. I don't like her at all. I don't. But I feel sorry for her. Mimi sijai kumkubali hivyo, lakini hili linaniumiza kwa sababu kielele ni kibaya jamani. Na let's speak of mimi, mnajua kwa nini niko kimya? Kuna muda mnielewe, okay? When I stay quiet on this kind of situation, you need to understand me. Yaani inabidi munielewe because I don't really have to be kule kwenye mambo yenu alafu yanikute kama haya, kwa sababu mimi mwenyewe baby, mimi mwenyewe ni muhanga. Maisha yangu kila siku yanahanga. So I'm like, ili janga lilotukuta kama watu wote, mtu kama huna cha kusema, mdomo wako mrefu, shh, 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 shh. Kuna watu tuna damu mbaya sana, damu ya kunguni, ukimtumbua tu mtu ananuka. Kwa hiyo kama unajiona huna utoboi kwenye midomo watu, watu hawakupendi. Ukigusa hiki tu kimekuwa moto. Shh. Shh. Saizi watu kwanza kubebeana vitu pote vya kupelekeana sehemu. Alafu hili swala mimi mwenyewe nilivyoliona, ndio maana nilikuwa nimekaa. Yaani watu wakashangaa, Gigi mbona kimya? Gigi watu wameenda, kuna watu mpaka walivaa kanga kaenda Kariakoo. What are you going to do there? Likidondoka gorofa nyingine. This is government issue. This is almost a whole country issue. Kuna watu wanakaa Kigoma huko, ndugu zao inabidi watafute nauli waje huku kuona kusanya kusanya visenti. Sasa ndo tuna yani kutoa tunataka kujua mtuma nani. Na sisi wenye vielele tujifunzeni. Tujifunzeni. Kanunua maji ya milioni 40 we mtoto. Mbona eti we mmoja kama ile Kiomondi. So na yeye aenda akasaidie, eti ajifanye mimi nachangisha hela za Kenya. Mtoto ungelala. Niamini mimi ungelala mtoto. Mtoto moto. Moto. Sasa hivi Juma tena akatupambia, sasa hivi tena kuja kutuambia Juma eti oh, hili nalo litapita. Tunajua litapita, ila limempata, hilo limempata. Kupita ni lazima, limepita. Mimi nimepita mpaka popo bawa baby. Pita kila mtu kapita popo bawa kapita. Sijui choma kachoma kapita. Everything but you know when it hits you, toku, toku kama Zanzibar, toku, toku. Toku, toku. Talk to the people. Kwanza that is not even funny. Mimi ni ajali kazini. Mimi mambo yangu hata siwezi kucompare na, I don't really like to compare my situation with huyo mbaba ana nini tena? Nataka nini kwenye maisha yangu? Hata kununulia Maybach au mbona madudu ya mazito hapo? Umenielewa? Toku. Una toku toku. Mna toku toku, things are not making sense. Baba. Baba.
I see you ignoring me now.
I ignore you. No, I don't. Diva kachanga michango. Diva tajiri. Michango ya nini Diva? Diva? Hebu niendeni, Diva amechangisha hela. Ya nini? Lakini Diva, nimeona posti yake nakwambiaje? Diva kaona moto. We moto huna. Naona nimekuta Diva dadangu sikute naye kwa nia yake nzuri. Ila alipoona moto, sitaki moto, sina shughuli. Kawaambia je, Tanzania njoeni mchukue hela zenu. Kwani nyinyi si bora Diva mnajua pa kumpata. Yuko pale, mpateni bosi wake pia ana uwezo. Huku upande wa pili, sijui mumewe atamtoa dada watu, mume wake sio atakupo naye kula anakumbatiana OG. Yaani ni mimi ndio wifi yake sasa GIGYMONEY OG. Naomba kaka yangu OG ukamkapambanie mke ndo muda tuone mapenzi yenu, umoja wenu. So mnatoa pressure mna molo. Sasa nyinyi mna molo, kwa nini msinunue maji milioni 40 wenyewe mkapeleka? Alafu ninyi wa Tanzania mna akili. Juzi sio watu walikuwa wanadaiwa mpaka wamekimbia. Leo wamerudiana, mnaenda kuchangisha hela za maji. Kweli waganga hapo, nipeni na mimi mmoja. Nipeni mganga mmoja, nipeni mnichangishe. Nitawachangisha hela buku buku. Maisha yangu yako very seka push kamosh man is like, are you okay guys? Like wait, is everybody okay here? Mna akili.
If I wanna know, are you guys okay? Mimi naingia kabisa kwenye nyota 150 au nyota 149 au nyota 60 nyota, afu naenda tena leli ta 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 jina nga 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 mimi yeah. Kama serikali haijasema mimi sifanyi. Yaani miamko yenu mmeamka huko mmepiga mswaki imeisha mmekombeleza miamko yako meno yako meangaza mbele. Guys, guys, hao ni ndugu zetu. Wewe una mimi na ndugu. Miamko hiyo. Karibuni mkate. Ndio mjue maisha yafanane. Mimi nakula mkate jioni. Wewe unaniambia mimi mkate changie mtu maji. Sina mia. Napenda sifa watoto, mtakufa. Kwa Diva karudisha. Diva lazima arudishe wewe Diva. Kwanza anaitwa Diva the Ball Giselle. She's not Beyonce. And when you talk about Beyonce, Beyonce don't have this bad body. You know. Kwa Giselle atazirudisha tu. Na yeye alivyoona ndio hivyo unaona kabisa ukiona mwenzi ananyolewa tia maji. Mimi si nimeona mnanyoa nimeanza kufumua menyoosho msimkanika kipara cha mistari bure aka. Kuna watu wana comment mbaya jamani, watu jamani tuko tunajaribu kuwekana sawa. Maana watu wote nchi nzima inaongea kitu kimoja. Mkate bila Blue Band. Wewe usitangaze biashara za watu, nina mayai katikati. See my bread. Why you think somebody eating mkate without hiyo kitu ni umaskini? Baby, nitakusurprise eh? Hmm? Oi. Do I have to eat something like nasty, like class down? Oh, wewe una njaa mbwa. Umeona sasa vitu kama hivi? Ndio inabidi tule kipindi hiki. Yaani unakaa, mimi jana nimekula manyama, mkate gigi unakaa unakula manyama, una raha gani? Gorofa nakula mkate. Tena mna raha gani? Ndugu zangu. Sijadondokewa mimi. Kila mnataka mnidondoshe. Mbona hivyo? Hmm? Ni kila vizuri mnasema tuna matatizo. Mayai pia. Mayai haya hapa nayafunua. Ya hili jeupe. Vimepikwa na Wasudani mume wangu huyo. Mambo ya Sudani ya hili. Hili. Hivi nyinyi kwa kunifanyia mimi hivi? Kwa kuliona DM na kuliona DA. Nisikizeni, dini na misiba kwa tuna misiba. Mimi jamani mimi yani mimi mwenyewe mfiwa vibaya mno sasa hivi tutaomboleza. Sasa hivi sitaki ujinga. Acheni mambo hayo. Mkate wangu mnauvuruga. Yai lipo juu alipo na nalifili. Haya mayai haya. Bwana wewe. Kikubwa nakupenda pia. Jamani, kuna comment zinanigombanisha. Msinigombanishe jamani. You know I'm very pretty with appetite. Don't kill my appetite. Kwanza mimi naomba niseme hivi. Nishamsuuzaga. Si ule Lesti mnamuonaga muuza mafuta kama mama watu ana data sijui kamjojo. Lesti alimwambia binti, binti muji huu si tulikuja nao ndala na pini mkononi. Binti huu mji unataka Amatalia, I miss you baby girl. I can see you. I'll call you back soon, I swear. I'm gonna call you because I'm coming to your country this time. I'm not praying this country. This country, they will funika me, boom. Because now, some people, they wish I was in Kariakoo too. Some people, they wish I was there. But me, I'm at home, relax. They don't like it. Sasa, speak of the devil. Tunawasi wadada mbalimbali na majenzi. Jenzi ile kutoka kabla ya jenzi wanaitwaje? Nyinyi militaries, millenniums. You shut up. Sanja, I'll call you back too, bro. Sorry, let me finish this session. Our heart. Diva ongelewe nini sasa hivi? Diva anapiga simu kwa wanasheria huko. Mimi sitaki ujinga kabisa. Mi dada, no, me I have no problem with Diva. I like her, but kwani kayatimba tatizo mimi sijui chochote mele.
Millennial. Zuchu kaachwa. Nyinyi, China Zuchu golfa limedondoka huko. Yeye atakuwa kwanza. Nimeachwa mimi, nikalia baby. Makabasi mpaka unafanya kama maji. So it's normal like kwani mmezaliwa wote? Niliachwa mimi with somebody ambaye nilikuwa napotezwa kiini mpaka naenda naambia mamangu hawezi. Niliachwa tena kwenye mataya pale, si Salenda si Moroko, nimeachwa. Sasa yeye asiachwe nani? Anaachwa we, watu wanamwacha we. Wewe kaachwa nani unaitwa Biligeti. Wewe niambie Biligeti sasa hivi ukimpata dadangu unamwacha? Kaachwa Biligeti huko. Sasa Diamond nani? Watu wana aya niambie Diamond kaachwa juzi kamposti poshi. Pambe tu. Mimi napenda yao yao huku pita yao yao huku. Huku Simba la Masimba Dangote. This is not my case. My case right now is mtoto angelala, mtoto angepumzika. Maisha hayataki shughuli. Kama huna shughuli usishughulike. Usishughulike. Kwa sababu wewe uliona Kenya hapo na mabomu. Kuna Mkenya alitokea like mimi nitakuwa napeleka ngaka chakula cha Wakenya kwa street, nitakuanga pale for helping people wakiwa na protest. Wewe ulifanya wewe. This thing is just like war, just like it's big. So wewe utoke huko na matongo tongo kutoa, ungefanya hivi. Uone situation kwa uzito. Then you continue with the shakara stupid.